Ni ukweli usiopingika kwamba uteuzi wa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda umeibua mijadala mizito ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, huku ukipelekea wanasiasa mbalimbali wa upinzani na hata ambao sio wa upinzani kuibua maswali mazito, wengine wakieleza mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Paul Makonda. Mnamo Oktoba 22 ya mwaka 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kilimteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini Tanzania. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye uteuzi hizi za sasa, ni uteuzi wake ambao unaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa na Watanzania walio wengi, huku wengine wakimtabilia kuchukua nafasi hiyo kabla ya hata uteuzi wake haujatangazwa rasmi. Ifuatayo ni historia fupi ya safari ya kisiasa ya Paul Makonda ambayo inaangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyochangia kwenye kutengeneza historia hiyo. Julai 29 ya mwaka 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huu ulizua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu ya kuhairisha mwaka wa masomo chuoni hapo. Septemba 27 ya mwaka 2011, mkutano mkuu wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu za juu TAHLISO walimchagua Paul Makonda katika nafasi ya mwenyekiti, akiwashinda wagombea wengine kutoka vyuo vikuu vinne. Oktoba 1 ya mwaka 2012, Makonda alijiuzuru nafasi ya wenyekiti TAHLISO Taifa kwa kile alichodai ni kuepusha mgongano wa kimaslahi kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Oktoba 24 ya mwaka 2012, Paul Makonda aligombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM na kushika nafasi ya pili baada ya kupata kura 241 nyuma ya Mboni Mhita aliyepata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo. Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo na kusema kwamba vinawanyima fursa watoto wa wakulima na watu maskini katika safu mpya ya uongozi wa UVCCM. Baada ya uchaguzi huu, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7 ya mwaka 2014, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana linalojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania Bara. Februari 19 ya mwaka 2015, Rais Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13 ya mwaka 2016, Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko na uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi huo alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Machi 22 ya mwaka 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kuhusu uvamizi katika kituo cha utangazaji cha Clouds ilibainisha Paul Makonda alivamia kituo hicho mnamo Machi 17 ya mwaka 2017 majira ya usiku. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Makonda. Makonda hakutenguliwa.
Januari 31 ya mwaka 2020, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa taarifa ya marufuku kwa Makonda na mke wake Mary Felix Masenge kutoingia nchini humo kwa madai ya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu. Julai 15 ya mwaka 2020, Rais Magufuli alimuondoa Paul Makonda katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Utenguzi huo ulihusishwa na hatua ya Makonda kutangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni. Julai 20 ya mwaka 2020, Makonda aliibuka mshindi wa pili kwenye uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 112 nyuma ya mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake Faustine Ndugulile. Juni 9 ya mwaka 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni ilitupilia mbali kesi iliyokuwa ikimkabili Makonda na mkurugenzi wa mashtaka juu ya matumizi mabaya ya madaraka wakati wakiwa viongozi wa umma. Kesi hiyo ilifunguliwa na Saidi Kubenea aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo. Oktoba 22 ya mwaka 2023, CCM yamteua Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Hayo ni baadhi ya matukio machache ambayo tunaweza kusema yameangazia safari ya Paul Makonda. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Ni ukweli usiopingika kwamba uteuzi wa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda umeibua mijadala mizito ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, huku ukipelekea wanasiasa mbalimbali wa upinzani na hata ambao sio wa upinzani kuibua maswali mazito, wengine wakieleza mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Paul Makonda. Mnamo Oktoba 22 ya mwaka 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kilimteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini Tanzania. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye uteuzi hizi za sasa, ni uteuzi wake ambao unaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa na Watanzania walio wengi, huku wengine wakimtabilia kuchukua nafasi hiyo kabla ya hata uteuzi wake haujatangazwa rasmi. Ifuatayo ni historia fupi ya safari ya kisiasa ya Paul Makonda ambayo inaangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyochangia kwenye kutengeneza historia hiyo. Julai 29 ya mwaka 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huu ulizua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu ya kuhairisha mwaka wa masomo chuoni hapo. Septemba 27 ya mwaka 2011, mkutano mkuu wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu za juu TAHLISO walimchagua Paul Makonda katika nafasi ya mwenyekiti akiwashinda wagombea wengine kutoka vyuo vikuu vinne. Oktoba 1 ya mwaka 2012, Makonda alijiuzuru nafasi ya wenyekiti TAHLISO Taifa kwa kile alichodai ni kuepusha mgongano wa kimaslahi kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Oktoba 24 ya mwaka 2012, Paul Makonda aligombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM na kushika nafasi ya pili baada ya kupata kura 241 nyuma ya Mboni Mhita aliyepata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo.
Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo na kusema kwamba vinawanyima fursa watoto wa wakulima na watu maskini katika safu mpya ya uongozi wa UVCCM. Baada ya uchaguzi huu, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7 ya mwaka 2014, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana linalojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania Bara. Februari 19 ya mwaka 2015, Rais Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13 ya mwaka 2016, Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko na uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi huo alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Machi 22 ya mwaka 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri